Ufunuo sura ya pili mstari wa 14. Ufunuo sura ya pili mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14 inasema hivi: lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Mafundisho gani hayo ya Balaamu? Anafafanua, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Manake aliwaekea ukwazo. Manake Balaamu alimfundisha Balaki, andaa chakula ambacho kitakuwa kama ukwazo wa kila hawa watu, iko chakula kwa sababu kimetolewa sadaka kwenye sanamu, watajisikia hamu ya kuzini na hapo shughuli yao itakuwa imekwisha. Sasa kama Balaamu mchawi alimfundisha Balaki, sikiliza, kuna watu wanakwenda kwa waganga kutafuta jinsi gani ya kukukwamisha. Wakifika kwa waganga wanaambiwa sayansi kama hii ya Balaamu aliyomwambia Balaki kwamba andaa chakula mpelekee huyo mtu. Maseketerebosaka. Wacha nikwambie, unaona kwamba mke wako amebadilika, ama unaona kwamba mume wako amebadilika, ghafla amekuwa ni mzinifu, ghafla amekuwa hatulii kwenye ndoa, unajiuliza kitu gani kimetokea? Kumbe kuna mtu ambaye anamjua mume wako, alimtamani mume wako, akaenda kwa mganga, akapewa sayansi ya chakula, akapewa chakula fulani, wakakisemea maneno, wakampelekea mume wako kwa njia wanaoijua wao, sijui walimpata wapi, sitaki kujua, lakini ninachojua ya kwamba walimpelekea. Alipokula kile chakula, alipokula kile chakula, ghafla moyo wake ukabadilika, ukawa na kisilani juu yako, ukawa na upendo kwa yule mtu mwingine ambaye amepelekea chakula. Na hiyo ndio Waswahili wanasema limbwata. Oh, shakatarabaseke. Kuanzia hapo ndoa yako imekuwa na mafarakano, kuanzia hapo ndoa yako ikawa haieleweki, kuanzia hapo ikawa hakuna amani tena kwenye ndoa, kwa sababu moyo wa mume wako umehamishwa kutoka kwako, umeshikamanishwa na mtu mwingine. Kupitia nini? Kupitia chakula alichokula. Inawezekana ni ofisini, mfanyakazi mwenzie amesema wacha niende kwenye lunch time, akaenda kule akachukua lunch box akamletea chakula, akasema naona umetingwa na shughuli leo, basi chukua hiki chakula. Ni chakula cha kawaida, labda amenunua kantini, amenunua kwenye restaurant nzuri, lakini wakati baada ya kukinunua alitamka maneno, na pale mume wako alipokula iko chakula, kuanzia hapo moyo wake ukahama kutoka kwako ukahamia kwa huyo mwanamke, na kuanzia hapo ndoa yako imekuwa haina amani tena. Masaka terebosaka. Wacha nikusomee habari hiyo hiyo, lakini nikusomee kwenye Hesabu ili uweze kuona jinsi ilivyokuwa. Kwenye Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, yani pale ambako alikuwa na miliki Balaamu, alipokuwa na miliki Balaki. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Yani ghafla tu wakiwa wamekaa pale katika sehemu inaitwa Shitimu, wakaanza kushangaa, mbona watu wetu, mbona waume zetu wanaanza kuzini na wanawake wa Moabu? Wanawake hawaelewi, watu ambao hawakula iko chakula hawaelewi, Musa mwenyewe haelewi nini kimetokea, mbona kumekuwa na dhambi ya uzinifu imekuja ghafla kwa hawa watu, nini kimetokea? Anazidi kufafanua katika sura ya mstari wa pili, anasema kwa kuwa, anatoa sasa nini kilisababisha wazini, kwa kuwa waliwahalika hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao, watu wakala chakula. Walipokula chakula kikafuata nini? Wakaisujudia hiyo miungu yao. Masakatorobo shanda. Kumbe walipokula chakula pale sadakani, ghafla ndani yao wakasikia msukumo wa kuabudu miungu. Haikuishia kuabudu miungu, ghafla ndani yao wakasikia kwamba sasa tunahitaji kuwa na wanawake wa makabila haya wa Moabu, wanawake ambao tumewakuta hapa. Wakaanza kuzini nao. Safari yao ikawekewa ukwazo. Safari yao ikazuiliwa hapo, mapigo yakaanza hapo. Maseketerebo shantarababosaka. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Watu wa giza wanaelewa hivyo vitu, na ndio maana wanavitumia katika ulimwengu wao wa giza ili kuharibu maisha ya watakatifu, ili kuharibu maisha yetu, ili kuvuruga maisha yetu. Na watu wa nuru bado hatujachukua maarifa, na Mungu anasikitika, anasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maseketerebo shanta raba seketerebo shanta kora masakatolobo. Shida sio chakula, shida sio aina ya chakula, shida ni kwamba chakula iko kimesemewa maneno gani, chakula iko kimepatanishwa na miungu gani, chakula iko kimetolewa kama sadaka kwenye mungu gani, kwenye madhabahu gani.
Maseketerebo shantarababosaka, maseketerebo shanta. Na hivyo hivyo inaweza kuwa ni chakula umepewa ule, lakini kimenuizia. Utakapokula tu iko chakula, moyo wa bosi utahama kutoka kukupa kibali wewe, utampa kibali mtu mwingine. Ulipokula kile chakula, ghafla bosi ukapoteza kibali kwa bosi. Ulipopoteza kibali kwa bosi, haikuishia tu kupoteza kibali kwa bosi, ukapoteza na position ambayo ulikuwa nayo, ile nafasi, labda ni muhasibu, ile nafasi yako ya muhasibu mkuu ikaondolewa, labda ile nafasi yako wewe ni secretary ikaondolewa, labda ile nafasi yako wewe ni manager ikaondolewa, labda ile nafasi ambayo ulipewa cheo fulani, hadhi fulani ikaondolewa. Imeondolewa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu adui alijua, huyu mtu ana Mungu, huyu mtu anapata kibali kwa sababu kuna nguvu fulani ndani yake, huyu mtu amependelewa na Bwana kupewa hii nafasi na amepewa kibali kwa wakuu hapa kazini. Kwa hiyo ili ni haribu, akakushauri twende zetu lunch, ama wacha nikuletee chakula, ama wacha nikuletee kinywaji, ama alitoka lunch akasema nimebeba juisi nimekuletea, lakini nia yake moyoni anajua alichotamka, anajua alichotamka, anajua alichokilenga. Ulipokunywa ukapoteza kibali kwa bosi, ulipokula kile chakula ukapoteza kibali kwa bosi, na ikuishia kupoteza tu kibali, ukafukuzwa kazi ama ukashushwa cheo, ukawa mtu wa kawaida. Maseketerebo shantarababusaka kora maseketerebo shantarababa kora maseketerebo shanta. Ngoja nikurudishe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Walichokifanya Adamu na Hawa ni kitu gani? Wakapoteza ile nafasi ya kumiliki pale Edeni. Walikula tunda. Tunda ni chakula. Tatizo sio tunda, tatizo tunda liliwekewa maneno na adui. Adui shetani, baada ya kufukuzwa kuwa malaika, kufukuzwa kumwasi Mungu, alijua kwamba kuna watu watakuja kupewa nafasi kubwa, kuna viumbe vingine, kuna binadamu ameumbwa ili kupewa nafasi kubwa. Akaweka ukwazo kama alioweka huyu Balaamu, akaweka ukwazo, lakini ukwazo huu akauweka katika tunda fulani ambalo lilikuwa katikati ya bustani ya Edeni, akaweka ukwazo. Na Mungu alijua ya kwamba shetani ameweka ukwazo kwenye tunda. Alipowaumba Adamu na Hawa akawaambia, kuleni matunda yote, lakini mti wakati msiguse matunda yake, kwa sababu kuna adui ameweka ukwazo, na mkila ule ukwazo utaenda kusababisha mauti, sio tu mauti ya kimwili, lakini mauti ya kupoteza utukufu wa Mungu, mauti ya kupoteza mahusiano yangu na nyinyi, mauti ya kupoteza nafasi niliyowapa kwenye moyo wa Mungu. Masaka terebo shanda. Adamu na Hawa hawakuelewa hiyo lugha, walichukulia labda ni kitu cha kawaida. Mbona tunakula mti ule? Mbona tunakula matunda ya mti ule? Tatizo sio mti, tatizo kuna kitu kimewekwa katika iko unachokula. Alipokula tu ghafla utukufu katoweka. Utukufu kutoweka maanake nini? Utukufu kutoweka maanake ni kupoteza kibali. Katika ulimwengu wa picha, ulimwengu wa nyama tuliona vazi limeondoka. Vazi lilipoondoka maanake ni utukufu umeondoka, kibali kimeondoka, maanake upendo wa Mungu ndani yao uliondoka. Na Mungu jinsi alivyokuwa amewathamini, alipunguza ule uwepo wake, alipunguza ile upendo wake. Alipopunguza wakajikuta hawastahili kukaa kwenye position, wakapoteza nafasi pale Edeni, wakaenda kujificha mahala ambako hata Mungu mwenyewe anashangaa kwa nini wamejificha, kwa sababu walijua hatustahili tena, tumepoteza kitu. Shanterebo sakatorobo shandarababo maseketerebo shantarababa maseketerebo shantarababa maseketerebo shantarababa. Ngoja nikwambie habari njema, ngoja nikwambie habari njema, ngoja nikwambie habari njema. Sijui adui alikulisha nini, sijui adui alikulisha kitu alichotamka maneno gani, sijui adui alitamka maneno gani wakati anakuletea iko kinywaji, sijui adui alikupeleka kwenye madhabahu gani akakulisha chakula wakati umelala, sijui adui alichokifanya kwenye chakula ulichokula kile cha sadaka ya mizimu ya kwenu. Maana walikualika tu wakasema njoo kwenye kutambika mizimu, kwenye kutambika mizimu, na wewe ukasema mimi nimeokoka sitotambika mizimu. Akasema basi njoo tu, njoo tu kwa sababu tumekumisi, hii ni Disemba, njoo tu tuzungumze mawili matatu. Ukasema wacha niende kwa sababu naenda tu, lakini siendi kwenye mizimu. Ni kweli haukuenda katika matambiko kwenye ule mti, ni kweli haukuenda kwenye matambiko kwenye hayo makaburi, ulibaki nyumbani, lakini pale nyumbani kuna chakula kilipikwa, chakula kwa ajili ya kusherekea lile tambiko, na wewe ukaona ni chakula cha kawaida ukala. Mungu wangu, kumbe ulikuwa umeshajipatanisha na mizimu. Toka kwenye ile sherehe kuna kitu kimeondolewa ndani yako. Roho ya kumwabudu Mungu wa kweli ikaondolewa, roho ya kumtumikia Mungu wa kweli ikaondolewa ndani yako, ukawa empty. Kuna mauti iliingia kutoka kwenye kile chakula ulichokula kwenye ile sherehe ya kutambika. Ingawa haukwenda kutambika, lakini ulikula chakula kilichotoka kule, kilichokusudiwa kupikwa kwa sababu ya yale matambiko, na ulipokula kuna kitu kikaondolewa ndani yako. Maseketerebo shanda, wacha Nikwambie habari njema, wacha nikwambie habari njema. Yesu alijua ya kwamba hawa watu walikula chakula wakahasi. Huyu Adamu na Hawa walikula chakula pale Edeni wakahasi. Chakula ndio kiliharibu uwepo wa Mungu ndani yao. Alipokuja na yeye akaja kama mkate wa uzima, maseketerebo shanta. Mungu anajua ya kwamba ikiwa kuna chakula ulilishwa kimeharibu nafasi, ikiwa kuna chakula umelishwa kikaharibu position yako ya ndoa, ya kazi, kama kuna chakula ulilishwa ukaharibu utayari wako wa kumtumikia Mungu, kiko chakula kingine Bwana amekishusha, ndiyo Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana alipokuja akasema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni chakula, mimi ni chakula cha agano jipya, mimi ni damu ya agano jipya, ili upate ushirika na mimi, ili upate uhai tena, ili upate uzima tena, lazima unile mimi Yesu. Nimetoa mwili wangu kwa ajili yenu. Ndio maana akatusisitiza tusiache kushiriki meza ya Bwana, maana anajua adui zetu mara nyingi wamekuwa wakitupatanisha na maagano, wamekuwa wakitutoa kwenye uwepo wa Bwana kupitia chakula, na yeye akasema sasa na mimi nawapa chakula kingine, ili kikiingia ndani yangu, ikiwa mlikula chakula cha mauti, hiki kikiingia ndani yangu kilete uzima. Tatizo sio tu kushiriki meza ya Bwana, tatizo ni kupata ufahamu wakati unashiriki meza ya Bwana. Inawezekana umeshiriki mara nyingi meza ya Bwana, lakini bado hujapata ukombozi, bado hujapata ukombozi. Nini kinatokea? Ni kwa sababu hauna maarifa. Unashiriki kama kumbukumbu ya kawaida ya Pasaka, lakini ukishiriki ukifahamu ya kwamba kama kuna chochote kiliingia ndani ya tumbo langu, kama kuna chochote kiliingia ndani ya nafsi yangu, kama kuna chochote kiliharibu nafasi yangu, leo ninakunywa hiyo damu ya Yesu, leo ninakula huo mkate wa uzima ambao ni mwili wa Yesu. Iko kilichoingia ndani yangu kiondolewe, mauti iliyoingia ndani yangu iondolewe, uchawi ulioingia ndani yangu uondolewe. Ukishiriki meza ya Bwana kwa mtazamo huo, kuna kitu kitatengenezeka, kuna kitu kitaondolewa ndani yako, kuna kitu kipya kitaingia ndani yako, kuna uponyaji utaingia, kuna nafasi utarejeshewa, kuna kibali utarejeshewa. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, ikiwa ulilishwa chakula ukiwa kwenye ndoto, ikiwa ulilishwa chakula ukiletewa chakula ofisini, ikiwa uliletewa chakula nyumbani, ikiwa ulialikwa kwenye sherehe lakini walitamka maneno kwenye chakula chako kikaharibu maisha yako, ninatamka kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, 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 ninaondoa walichoweka kwenye tumbo lako, ninatapisha iko walichoweka ndani ya tumbo lako, ninatapisha hicho walichoweka kwenye tumbo lako, ninatapisha iko chakula walichokuunganisha na miungu, ninatapisha chakula ambacho alilishwa mume wako, ninatapisha chakula ambacho alilishwa mke wako, ninatapisha chakula alicholishwa bosi wako, chochote ambacho kimeharibu position yako ninakiondoa ndani yako katika jina la Yesu.